Je, vinara wa muungano wa One Kenya Alliance wametangaza muungano wao mapema kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao? Hili ndilo swali wanalojiuliza wachambuzi wa mambo ya siasa, huku baadhi wakisema kwamba huenda ni mbinu ya kuwapumbaza wapinzani wao kabla ya kutangaza muungano siku chache kabla ya uchaguzi mkuu. Mrimi Mwangi ameandaa tathmini ifuatayo.
Walipoandamwa na swali kuhusu ni lini watazindua rasmi na kutia saini mkataba wa muungano wa One Kenya Alliance, kinara wa ANC Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka wa Wiper, mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi walikuwa na majibu mafupi.
No, we have not. That is, we'll let you know. The announcement will come.
No, that question right now is premature, but discussions are ongoing on the future.
Lakini huenda jibu hili lina maana fiche. Kwenye kikao chicho hicho na wanahabari, Moi alisema kuwa mkataba wake na chama tawala cha Jubilee bado ungalipo hadi kukamilika kwa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, huku Mudavadi, Kalonzo na Wetangula wakisisitiza kuwa watajiondoa rasmi kwenye muungano wa NASA baada ya kutatua mzozo wa fedha na chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga.
Bila shaka kuna hali ya kuonyesha kwamba wadau wa siasa wanajipima nguvu, wanajipima akili na pia wanaangazia jinsi mambo yalivyo katika siasa na pia katika sheria. Kwa mfano, BBI bado yupo pale, inazungumziwa katika masuala ya mahakamani.
We are going to pull out formally from NASA. Let whatever happens in Parliament, we'll have casualties in Parliament on the issue of positions, leadership positions in Parliament, but we are determined to break the marriage.
Ila historia ya chaguzi zilizopita inaashiria kuwa hakuna mwanasiasa yeyote aliyeibuka mshindi katika uchaguzi wa urais bila kubuni muungano, na miungano hiyo inabuniwa muda mfupi kabla ya uchaguzi.
General election.
Mwaka wa 2002 kwa mfano, waliopinga uteuzi wa Uhuru Kenyatta kama mwaniaji wa urais wa tiketi ya chama cha KANU walijipanga kwenye vuguvugu la Rainbow, huku Mwai Kibaki Wamalwa Kijana na Charity Ngilu wakiongoza muungano wa National Alliance of Kenya, naye marehemu Simeon Nyachae akiongoza Ford People. Ila mambo yalibadilika wakati makundi haya matatu yalipoungana na kuunda muungano wa mwezi Oktoba mwaka 2002, miezi mitatu tu kabla ya uchaguzi mkuu Disemba mwaka huo, NARC ikanyakua ushindi. Hali kama hiyo ilijirudia katika siasa za urithi wa Mwai Kibaki baada ya Kenyatta aliyekuwa akiongoza TNA kujiunga na William Ruto wa URP mwezi Disemba mwaka 2012 chini ya muungano wa Jubilee, miezi mitatu tu kabla ya uchaguzi wa mwezi Machi mwaka 2013. Kizungumkuti cha uhasama wa Odinga na Mudavadi, Kalonzo na Wetangula kikionekana kuzima matumaini ya wanasiasa hao kubuni muungano mwingine tena, huku Odinga akitafuta muungano mpya na chama tawala cha Jubilee.
I'm sure they want to reassure their supporters that indeed they mean business. But us as ODM, we are a party, we are not worried about their formation. It's good for democracy. It is good for competition. And if time comes that we shall form alliance with them, so be it.
I am sure both William Ruto and Raila Odinga, who might end up being in the ballot, are also weighing their options. Who do they bring on board? And depending on the region where they come from, other key players might arise from those regions. So depending who was arisen from other regions and which alliance they have gone to, the dynamics and matrix will change by the time we get closer to the election.
Katika siasa za Kenya wanasema kipindi cha siku moja ni kirefu zaidi na chochote chaweza kutokea. Hivyo kipindi cha miezi 13 ni muda tosha kwa miungano ya kustaajabisha kubuniwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Murimi Mwangi, KTN.